Bwana asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya pekee ambayo wamenijalia siku ya leo kuweko hapa. Ninajua tuna walimu wengi katika nchi yetu na Mungu ameibariki nchi hii kwa walimu wa neno la Mungu na wenye capacities nyingi tofauti na vipawa vya pekee sana. Lakini leo na mimi basi kaneema yako kameniangukia kuweko hapa. Nishukuru uongozi wa usharika pamoja na Wakristo na uongozi wa MAMS kwa kuniomba au kunichagua kuwepo hapa niseme nanyi. Bwana aseme nanyi kupitia mimi. Mimi sina cha kusema hapa zaidi ya kwamba nimejiachia kwamba Mungu wewe nitumie unavyopenda. Bwana asifiwe. Niwaletee salamu kutoka nyumbani kwetu. Mimi naishi Segerea, jina langu naitwa Grace Masalakulangwa na nimeolewa na mchungaji anaitwa Peter Masalakulangwa, daktari, anawasalimia. Amekuwa na changamoto ya kuumwa for several months now. Lakini tunamshukuru Mungu ameendelea kutusaidia na kutupa neema ya kupona. Kwa hiyo he's recovering. Tulikuwa admitted hospitali kwa muda, lakini sasa ana recover kutoka kwenye hiyo hali. Basi muendelee kutuombea, Bwana atuwezeshe tuvuke hapo salama. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Wakina mama, Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi upande huu hauna akina mama? Mbona nimesema akina mama Bwana asifiwe na hawa tu. Jamani, Bwana asifiwe akina mama. Haleluya. Moms, tupo. Wamama tupo. Bwana Yesu asifiwe. Naona wakisema moms wanaangaliana hawa. Wote sisi ni mama. Tupo hapa, tupo. Kwa hiyo mkiambiwa moms mpo na wewe upo. Si unaomba na wewe? Mabinti si mpo kule juu, si tunaomba eti eh? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimebarikiwa nikaona kabinti na kenyewe kalikuwa kwenye moms kanaimba na kenyewe vile vile. Nikasema yes, this is what we want. Tungetamani watoto wetu wote mnaokuja kusoma hapa na nyinyi mngevaa sare leo mkaungana na mama, kwa sababu maombi ni inevitable. Na ndio maana hawa mama wa leo wana demonstrate hapa kwamba jamani tunahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona hapa watoto wetu wameimba vizuri sana. Yaani nilitamani nitoke nikavishike vile vibinti viwili pale niombe navyo niachilie upako. Yaani hivi vitoto baadaye watakuwa watu wa ajabu sana wale wa mama. Na msione haya mambo tunafanya ndio tuna transfer hivyo, yani that is the transferring spirit. Hapa tuko tuna transfer. By the way, definition ya malezi mojawapo inasema ni kuhamisha, uhamishaji wa values, uhamishaji wa vitu, wa maadili, wa mafunzo kutoka kwako kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo if that is the case, na wanajifunza kwa kuona, wanaona tunachokifanya. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa hawa watoto tunayoyafanya haya, wamama nawapongeza sana na Mungu awabariki kwa kufanya hivi vitu, because kesho hawa watoto wetu ndio watajifunza, nao watavaa sare kama ninyi, wataweka na vitambaa vya namna hii kama ninyi, watapendeza kama ninyi. Yani huu usharika hauwezi kufa kwa sababu we are transferring values to the children. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo functions kama hizi zisikuumize wewe labda ambaye haupo, no, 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 this is it. Haya ndio maisha ya kanisa. Tuna transfer vitu kwenda kwa watoto. Na tena kwa sababu leo ni siku yetu ya wamama, nimeona tuongee kidogo kuhusu malezi. Na mstari utakao tuongoza ni very common, wote tunaufahamu. Sitaki tuusome, nataka tuuseme kichwani. Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Na tunasema kichwani kwa phase, nataka tuanze upande huu this time. Huu tu. Mithali 22 mstari wa 6, 1 2 3, twende. Wengine mmedandia. Haya, Bwana asifiwe. Yaani mmefanya vizuri, Mungu awabariki. Hapa twende. Moms tuwasikie sasa.
Kule juu hatuwasikii jamani. Twende. Amina. Upande huu madhabahuni, mlee mtoto katika njia impasaye, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huo ndio mstari ambao utaongoza mazungumzo yetu ya leo, malezi ya watoto. Lakini tunawalea hawa watoto katika karne hii ya 21 katika muktadha fulani. Yaani kuna context ambayo tunalea hawa watoto. Na pengine katika mawazo yangu mimi ninavyodhani, nadhani mazingira tulionayo ya wakati huu pengine yatakuwa ni ya tofauti sana na mazingira yaliyopita katika karne nyingine zote. Sina uhakika maana sikuishi katika karne zingine, lakini ninavyoona mazingira tulionayo sisi na nikilinganisha makuzi ya juzi tu hapa kwenye karne ya 20, hata mimi nikiwemo nilizaliwa karne ya 20, waliozaliwa karne ya 20 wenzangu mko wapi? Bwana asifiwe. Ah, jamani, yani wengine mlizaliwa karne ya 20 ya ngapi? Ya 19. Wengi wote karibu hapa tulizaliwa karne ya 20. Hii ya 21 ni kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Waliozaliwa karne ya 21 wapo. Sasa mnakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliozaliwa kwenye early 20th century, huko miaka ya 60, miaka ya ngapi, tunajua kabisa kwamba malezi ya wakati huo yalikuwa tofauti sana na leo. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua hicho. Yalikuwa tofauti sana na malezi ya leo. Na hii ni kwa sababu ya context, mazingira yamebadilika, mambo yamebadilika. Na mimi nakubaliana na mabadiliko kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Mungu wetu ni Mungu wa changes, is a dynamic God. Ni Mungu wa dynamism, sio Mungu static. Mungu static ni ile miti, ndio maana walikuwa wanaabudu mamiti, manini yote wanayachezea, wanayapigia nini ngoma, hayachezi, hayabadiliki. Lakini sisi Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Kwa hiyo lazima tukubali changes are going to be inevitable katika jamii. Mabadiliko yatakuwepo. Lakini sisi Wakristo tumeambiwa mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Whatever dynamism we are going through, lazima neno la Mungu libaki ni standard. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lenyewe halitabadilika. Neno la Mungu halitabadilika. Na mabadiliko yapo. Jamii ya wakati ule uliopita ilikuwa tofauti. Leo tunalea tukiona mabadiliko kwenye imani yako mengi. Wako wanaosema sasa unaweza ukitaka kama kuwa muamini mzuri piga viboko, lala chini, unatandikwa hapo, basi wewe ndio umeamini sawa sawa. Wako wanaomwagia soda, sijui wengine mwagia maji, wengine kula majani. Yaani mmewaona hamuwaoni? Au ni mimi nawaonaga tu. Si viko kwenye mitandao tunaviona. Imani mbalimbali zimeibuka. Lakini kuna wazazi ambao pia miaka ya nyuma ilikuwa ni issue kuolewa na mtu wa dhehebu lingine. Leo sio issue kabisa. Ala unapeleka wazazi. Na siku hizi ndio tunafurahi, tunapeleka na sadaka ya shukrani, mtoto kapata mchumba. Anatoka dhehebu gani? Si issue kubwa. Tena wala hatufanyi hata counseling sana. Wanasali wapi wale? Ah, wewe nenda tu, wewe mradi umepata mme. Hayo mengine mtasort out baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Au mradi umepata nani? Mke. Hivyo. Lakini tunaona imani potofu nyingi za kila namna, cults za kila namna. Hizo ni imani. Kwenye upande wa imani tunalea watoto katika mazingira haya ambayo sasa wazazi wengine kama huyu anaamini sijui nani na huyu naye anaamini kivyake, alafu mnalea watoto sasa hao. Watoto wakati mwingine wanachanganyikiwa, hawaelewi sasa imani iliyo sahihi ni ipi, ni hii au ni ya baba au ni ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni context. Lakini tuna context ya kijamii ambapo ukatili ni mwingi sana ndani ya jamii. Sasa hivi katika jamii yetu watoto tena sio wa jamii, ni watoto wa mtu. Kila mtu na mtoto wake. Mtoto sio wa jamii. Miaka ya nyuma kidogo ulikuwa ukiambiwa hujasalimia barabarani, ukakutana na shangazi akasema hukumsalimia, au mama tu jirani akakushtaki kwa baba, Au huyo shangazi mwenyewe anaweza akakutandika huko huko na ukaja nyumbani ukatandikwa pia. Kwa nini ukusalimia? Bwana Yesu asifiwe. Leo subutu uone moto. Hivyo vitu havipo kabisa. Jamii imebadilika, lakini ukatili mwingi unaoendelea katika jamii, tunalea katika kipindi cha ukatili wa ajabu sana. Mambo ya ulawiti mnayasikia, mambo ya ubakaji mnayasikia, mambo ya ukeketaji mnayasikia, mambo ya child trafficking mnayasikia, na haya yote yapo. Sasa hivi utafiti, the most recent utafiti ambao umefanyika sasa hivi, at least tunaamini ni authentic, kituo cha sheria na haki za kibinadamu wametupa utafiti kwamba sasa hivi ni 35% ya ukatili ni juu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio asilimia kubwa zaidi. Watoto ndio wanaonewa, watoto ndio wanafanyiwa ukatili kuliko na vijana. Na nyie mnaosoma mitandao mnajua sasa, hata sasa hivi issues zinazo trend za mambo ya sijui ulawiti sijui na nini, ni mambo yanayoendelea hayo yanawagusa mpaka vijana wetu walioko vyuoni ambao tunawafundisha sisi. Kwa hiyo ni swala lipo katika jamii. Lakini sio hili tu, tunaona kila aina ya ukatili ambao unaendelea, lakini tunaona jamii ambayo imejaa mambo ya ajabu sana katika jamii tulio nayo. Mambo ambayo hatukuyategemea kabisa katika maisha yetu, ambayo yalikuwa ni unheard of, leo yako waziwazi. Kila staili ya ukatili, kila staili ya uharibifu viko katika jamii tunayoishi leo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunalea kwenye context ya namna hii. Lakini kiufundi na teknolojia, au wenzetu wengine wanatania wanasema teke linalokujia, tunaona kuna ukuaji mkubwa sana wa teknolojia ya mawasiliano, teknolojia ya masuala ya usafiri duniani, na hii imeleta mageuzi makubwa kwenye makuzi. Sasa hivi watoto wanalelewa na gadgets, na sisi tunazo, tunawanunulia, tunawaacha vyumbani huko wajilee wenyewe, waangalie, wa sort out mambo watayoyaona. Wakati mwingine hata hatuna muda wa kuchuja ni mtoto anaona nini, atajua mwenyewe. Mweke tu katuni, analia, weka tu hiyo katuni. Mama hata hujachuja, hujaangalia katuni gani, mwekee wewe, si umbonyezee tu katuni yake hapo angalie. Bonyeza katuni, haya. Lakini kuna mawasiliano ya karibu mno. Kuna masuala ambayo watoto wetu wanayaona na yako viganjani. Wanajifunza mambo makubwa sana ambayo sisi hatujui. Maadili ya watoto na vijana wetu yamekuwa kwenye hatari kubwa mno sasa kutokana na mambo wanayojifunza na kuyaona ambayo hayakuwepo kabla ya wakati huu leo. Lakini tunaona biashara pia zimekuwa za kila namna. Biashara sasa za kila namna zinaendelea. Mwamko wa biashara leo, kila mtu ni mjasiriamali, everybody. Baba mjasiriamali, mama mjasiriamali, msichana wa kazi mjasiriamali, sijui nani mjasiriamali. Yaani kila mtu mjasiriamali kwenye familia, hamna ambaye hafanyi. Na ukionekana kama huna kabiashara fulani unafanya au kipato cha ziada, unaonekana yani wewe sijui wa wapi. Unaishije? Utaishije? Zamani aliyekuwa anafanya kazi labda sana walikuwa wakina baba ndo wanaleta. Leo Mungu ametubariki kweli, tuna kazi, tuna biashara, lakini sasa biashara zenyewe hizi ndo zinatupeleka mpaka zimetusahaulisha na wajibu wa kila mmoja alionao. Leo baba akienda huko kwenye kazi au akienda kwenye biashara, mama naye yuko kwenye ndege Uturuki, sijui wapi, mnaenda kwingine wapi, China. Wote tunakimbia. Baba anakimbia kivyake, mama anakimbia kivyake. Biashara hizo. Mkirudi hapa hamna hata muda. Yaani kila mtu anahangaika na mambo yake tu, biashara biashara, vikoba, sijui nini, sijui, yani tangu asubuhi mpaka jioni hakuna anayemwona mwenzake, labda hata kuwasiliana inakuwa ni changamoto. Lakini kuna mabiashara ya fast food yako hapa, kina McDonald's, tuna Subways, tuna Kentucky Chicken, tuna na wengine wote wanaofanya mabiashara makubwa, ma multinationals haya yako hapa Mlimani City. Na wengine sasa hatupiki, siku hizi tunakula pizza za kuoda. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanalishwa mapiza hayo, ma Kentucky Chicken yamekaa sijui miaka miwili huko kwenye mafriji haya. Twende. Ndio maisha ya sasa hivi ni changes. Lakini kuna biashara za mashule, watoto kupelekwa bweni mapema wakiwa wadogo kabla ya wakati.
Na wala hatuangalii hata effects za masuala hayo kwamba hivi huyu mtoto akienda huko analelewa na nani? Mtoto kweli unalipia mahela mengi, watakwambia mtoto atakuwa na mwangalizi na guardian wa kwake na hivi, na una amani kabisa, unasafiri, mambo yatakuwa mazuri. Lakini huku hivi nani anayemtawaza huyu mtoto akijisaidia? Manake hata toilet hajafundishwa vizuri jinsi ya kwenda chooni peke yake na kujisaidia mwenyewe. Inabidi atawazwe na mtu fulani anayelipwa na unagharimia kutawaza mwanao wa miaka 3 au 4. Alafu wakimtawaza mtoto wa kike huyo, vitu vinawekwa huko, vidole vya watu vinawekwa huko na nini. Baadaye unakuja kushangaa mtoto amejifunza mambo ya ajabu, mnashangaa, pelekeni counseling, masturbation, sijui kitu gani. Sasa si wewe uliyeruhusu aende huko. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsemi amen? Haya anayosema sijakwambia, nakwambia historia, nakwambia facts zilizoko kwenye jamii. These are issues that we are facing every day in counseling, we are facing every day in people's lives. So we are talking about issues. Lakini hivi ndio, haya ndio mabadiliko tulionayo, ndio mambo yanayoendelea. Lakini ukimgusa mtu kwamba hivi kwa nini usio unampeleka mwanao shule mwenyewe? Kwani kuna tatizo gani? Niko busy sana, niko na kazi nyingi, unajua presentations sijui nani nini. Walikuwepo, walipresent na wewe ulisoma ukawepo, na presentations zitaendelea. You know presentations zitaendelea. Presentations will always be there. Always be there. Lecturing will always be there. You are not the first one, you will never be the last one. Things will always go, always. Lakini wakati wa mtoto wako hautarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. If it's gone, it's gone. It's time bad, it's time bad. Na kuna mambo ambayo tukiyapoteza sasa kwa mtoto hayarudi kesho wala kesho kutwa. Umepoteza muda wa kukaa na mtoto, umeupoteza, haurudi. Na huyu mtoto anakuwa, na akisha kuwa na akagundua kwamba my dad neglected me, my mom was not there when I needed her, it is too bad. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Lakini tuna mabadiliko mpaka hata ya tabia nchi, hata nchi yenyewe imerealize, imejibadilikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko mpaka ya tabia nchi yana affect hata malezi yetu. Huku vijijini wakati mwingine watu wanaondoka kwenda kutafuta maji kilomita 4, kilomita 5, vitu hamna nini, hamna maji, hamna. Mama anapokwenda kutafuta maji unamwacha mtoto na shemeji hapo ndani. Si mnajua kitakachoendelea wakati mwingine. Na hii haijalishi wa kike au wa kiume. Sasa tunaogopa hata kuacha watoto nyumbani. Lakini watoto wakikosa maji ya kutosha hawaendi shule. Mwingine mama anamwambia leo usiende shule mwanangu, nenda kachote maji. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndio kinaendelea vijijini, hali ya tabia nchi, nchi na yenyewe ime give up. Sema hawa wanadamu hawa wametuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Chakula nacho hakuna cha kutosha. Kwa hiyo wakati mwingine watoto hawali, hawapati matunzo ya kutosha na chakula kizuri. Uangalizi wa watoto unakuwa ni mfinyu sana. Ni hali mbaya sana. Malezi yamekuwa ni changamoto mno katika jamii yetu tulionayo. Nataka kusemaje sasa? Ni mengi. Ukiangalia kibiashara nimeshasema, kiufundi nimesema, jamii nimeisemea kidogo. Ni mengi sana. Hii ni semina huwa nafundisha siku moja siku mbili, lakini mimi nagusagusa tu mabadiliko, hata wewe mwenyewe unayajua. Kiutamaduni saa hizi culture yetu imechange. Nyinyi wenyewe mnaona. Hata tunavyosifu na kuabudu saa hizi. Miaka michache tu iliyopita hapa kanisa hili usingeweza kuona makofi yanapigwa, tunaimba, tunashandarize hapa, hakuna. Leo unazuiaje huu upako? Hii nguvu unaizuiaje? From where? Bwana Yesu asifiwe. Things are changing. Hata kiroho Mungu naye anabadilisha, analitengeneza kanisa liwe moja. Anabadilisha mitazamo ya watu. Nguvu ya Mungu inashuka, mambo yana change. Sasa ni wewe, you will go with the wave or you leave out. Hiyo ni wewe. Lakini sasa tufanyeje? Ndio linakuja hili neno Mithali 22. Katika hii context, kwenye haya mahangaiko hivi ya kiutamaduni ambayo mtoto anakaa hapa, anaweza akamonita kitu chochote. Unakula breakfast Dar es Salaam, unakula lunch London, unakula lunch Amsterdam, I mean, This fast life like this, tunaishije? Tuna control vipi mambo? Tunaleaje mtoto kwenye hii context? Unasafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, basi imejaa 80% watoto wanakuja likizo, wanakwenda likizo, wanarudi. Lakini angalia sinema zinazoonyeshwa hapo ni za mapenzi tu, ni kukumbatia, ni kukisi, ni kufanya all sorts of love affairs without minding that we are actually carrying 80% of these kids and they don't need to see this. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukimuita yule conductor, mwambie wewe konda, vipi unawekaje? Anasema madam, huu ndio utaratibu wetu. Na hakuna mtu yote anayejali, nobody, no organization censors these things. Na hakuna hata hiyo wizara ya utamaduni na nini, wanaongea ongea tu, lakini huoni kama kuna any efforts zinazotokea kwamba tuzuie hiki jamani, kuna vitu vinaendelea jamani, kuna mambo, kuna madanguro, kuna mapubs ndani ya nyumba zetu, magrocery, na hatuoni shida. Lakini watoto wakikua wakaanza kwenda kwenye grocery, kwa sababu after all na wewe baba si unaenda na wewe mama. Sana mnakaa pale mnasema, si tuko hapa nyumbani. Kwanza nani hapo? Kitambaa cheupe ni hapo tu. Twendeni, kitambaa cheupe ni. Watoto wanaona na hawaoni tatizo kwa sababu kitambaa cheupe kilikuwepo wakati wa baba na sasa kipo na sisi tunaenda pia. Kwa mtoto anapokuwa anaona haya mambo yanakuja kumaffect baadaye. Lakini tunapokuwa very busy, hatuna muda. Haya yote yanatengeneza scenario ya sisi kuwa hatuna nafasi ya kulea hawa watoto, hatuna nafasi ya kuwepo, hatuna nafasi kwa sababu tuko busy kwenye ndege huko, tuko busy kwenye malecturer, tuko busy sijui kwenye vikoba, tuko busy kwenye kazi chungu mzima. Na hayo yote niliyozungumza na context tulio nayo ambayo si laumu, lakini nasema ni mabadiliko inevitable. Ila sisi wa Kristo ndio maana tumeambiwa sisi tunatakiwa kuwa na hekima ya kipekee kwamba we are not, sisi sio kama wengine. Sisi tunaambiwa ni chumvi ya nini? Ya dunia. Na Biblia inasema mkiharibika ninyi mtatiwa nini hata mkolee? Yaani manake wengine wote watapata wapi reference? Ikiwa kama familia za Kikristo hazitashtuka, kama na sisi wa Kristo tutaona ni sawa tu, upambane upate mahela mengi, mtoto umpeleke shule ya gharama, unalipa 500 million per year, unalipa 200 million per year, mtoto asome sawa apate hizo skills, lakini atoke hapo akiwa hawezi kitu chochote. Kwa sababu malezi, mojawapo ya definition ya malezi inasema ni kumlea mtoto, inasema ni kumwandaa mtoto. Malezi ni mchakato unaomwandaa mtoto kukua, lakini kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kushiriki katika shughuli za kijamii na kiutamaduni. Ni malezi ni kumjamiisha mtoto. Malezi ni kumpatia mtoto mahitaji na huduma za msingi. Sasa sisi tumeconcentrate kwenye kumpa mahitaji na huduma za msingi, period. Mengine tumetransfer nini, hatujali. Hatuna huo muda. Mimi mradi anasoma. Unakuta hata mtoto anakuja na maswali, anataka kuongea na baba, anataka kuongea na mama, lakini mama hayupo, baba hayupo. Ukitaka kuongea sana, create another time, I don't have time right now, I'm busy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto ndio saa alionayo, anataka kuongea na wewe baba, ana issue burning. Baba huna nafasi, mama huna nafasi. Hatupo. Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Njia ipi sasa? Labda unajiuliza hilo swali. Sasa huyu mama anataka kutuambia nini? Hiyo njia ni njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia gani? Aliyeandika haya maneno, mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha hata atakapokuwa mzee, ni Suleiman, mtoto wa Daudi. Na wale wataalam, scholars wa Biblia, wa languages za Biblia wanatuambia actually hii ilikuwa ni first person. Ni Suleiman anaandika, anasema mimi nimelelewa katika njia ipasayo, sitaiacha hata nitakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Of course Biblia imepita kwenye changes nyingi na versions mbalimbali, na ilikuwa inatengenezwa na hizo versions kulingana na context. Kwa hiyo waliendelea kubadilisha na kuiweka katika second person. Lakini haya ni maneno ya Suleiman akielezea story ya malezi yake na baba yake very casually kabisa. Jamani, mimi nimelelewa katika njia ipasayo ambayo sitaiacha hata nitakapokuwa mzee. Hiyo unaiona moja kwa moja inakwenda kwenye Kumbukumbu la Torati 6 ule mstari wa 4 mpaka wa 7.
Waisraeli walipewa code of conduct, jinsi ya kulea watoto, kwamba wawalee namna gani, wawafundishe nini. Na neno pale linasema, sikiliza e Israel, Kumbukumbu 6:4-7. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na kwa maneno hayo, haya maneno ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakina Daudi walikuwa wanajua kwamba wameagizwa na Mungu kwamba they must transfer. Walikuwa wanaelewa kabisa malezi si malezi bila kuhakikisha tuna transfer vitu tulivyo navyo kwa watoto wetu. Sijui kama naeleweka hapa. Hebu nione kama naeleweka, watu wananielewa. That was the concept. Mlee mtoto katika njia ipasavyo. Na Suleiman anajisema, anasema mimi nimelelewa. Ndio maana Suleiman anakuja kuandika kama baba yake. Hakukuwa na mwanamume yoyote katika Israeli aliyeandika nyimbo za kumsifu Mungu, aliyeandika maudhui ya moyo wake, aliyetransfer vitu kwa njia ya uimbaji ya mashairi kama Daudi. Lakini tunamwona Suleiman anatokea na yeye anaandika. Ndio ametuandikia kitabu cha Mhubiri, ndio ameandika wimbo ulio bora, ndio ameandika mithali ambazo tunazisoma sasa hivi na hata tuliosoma leo. Ni Suleiman anakopi kwa baba. He saw daddy writing. He learned from daddy. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu mfundishe mtoto wako kumpenda Mungu. Mlee mtoto katika njia ipasayo ili iweje? Tumfundishe nini katika hii njia ipasayo? Anasema kwanza mfundishe kwamba kuna Mungu mmoja tu. Sikiliza Israeli, anasema sikiliza, Mungu wetu ni Bwana, ni mmoja. Mungu anatoa maelekezo, ni mmoja, hakuna mwingine. Lakini watu wana miungu mingapi? Watu wengine wamebadilisha academic life kama ndio Mungu. Ask people if they have time even to pray together in the evenings. They are busy with computers. Hata kamuda ka watoto na wewe huna. Umeweka hiyo imekuwa kama ndio priority. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anachokisema, anasema nataka muwafundishe watoto kwamba I am the priority. Mimi ni mmoja, sichanganywi na mambo. Hivi mnavyoviona vingine nimewabariki tu, ni baraka tu nimewapa tu. Lakini mimi ni mmoja, ni lazima niabudiwe mimi, nipewe kipaumbele kwenye nyumba zenu, nipewe kipaumbele kwa watoto wenu, nipewe kipaumbele kwenye maisha yenu. I am only one. Teach your children to know this. Lakini pia wafundisheni watoto kunipenda. Wakupendeje Mungu? Watii amri nilizowapa, wasimame na maneno yangu. Lakini ili muweze kufanya hayo yote, lazima haya maneno kwanza yakae kwenye moyo wako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe uhamishe, uwape watoto wako, uketipo nyumbani kwako, utembeapo, ulalapo. Mwanangu, hii kazi. Naomba niwaulize, hivi kweli tunafanya? Utembeapo mtoto awe anaona walk talk. Hivi ni kweli? Huko unakotembea mtoto ajue kwamba baba anatembea kwa kweli, yule baba anachokisema ndicho. Bwana Yesu asifiwe. Ulalapo. Hata sisi wake za wachungaji na wachungaji wenyewe ni ngumu, standard hiyo sio mchezo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini ndio tuliopewa, this is it. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mlee mtoto katika njia ipasayo. Ipi? Ajue Mungu ni mmoja, lakini njia ipasayo ni ampende Mungu. Sulemani ndicho alichofanyiwa. Alilelewa katika kumpenda Mungu. Okay, Daudi alifanya kazi yake. Baadaye Sulemani huko limeshakuwa likubwa, liliamua mambo yake. Hata mnajua kwamba hakufa katika imani, aliamua akaa na masuria wanawake sijui 700 na nini. Lakini unatakiwa wewe kama mzazi ufanye wajibu wako wa msingi. Hayo mengine huko baadaye naye ana maamuzi yake. Hivi wewe kama mtu mzima hapa utamlaumu mama yako ambaye bado anaishi kwamba hakukufundisha? Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu anaweza akamlaumu mama yake hapa? Kama mama alifundisha, mama kahangaika na wewe, umekuja huku baadaye umekutana na walevi fulani huko, sijui mnaendaga inaitwa nini hiyo klabu ile pale, wako wamekuconvince, umeacha kwako, unalewa nao tu, umetafuta marafiki wabaya, umejiharibu, ume abuse substance, mtu wa hovyo tu, yani ukubaliki, hutaki watu, hutaki mazungumzo, mgomvi tu. Sasa utamlaumu mama kweli? Bwana Yesu asifiwe. Si watetei wa mama, lakini utamlaumu baba. Baba alifanya kazi yake akatransfer. Na naomba niwaambie, mtoto mlee tu, fanya wajibu wako. Kuna vitu hata akiwa namna gani, lakini atakuwa navyo vile vilivyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kilichotokea hapa kwa Daudi. Suleiman alichukua vitu fulani kutoka kwa baba yake. Alichukua leadership skills, akawa mfalme mzuri kuliko wafalme wengine wote. Alichukua hard working, akapata. Alichukua uandishi wa haya mambo, na sisi tunasoma leo kwa sababu alifanya. Sasa wewe una mpango gani? Unamwachia nini yule mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa naongea na wababa. Haleluya. Usiniambie sasa mbona usemi wa mama, kwani kulikoni? Daudi hakuwa mwanamke. Ndiye aliandika, hatujui mama yake alichukua nini huko huyu. Lakini nataka nikwambie wa baba, ninyi mna nafasi kubwa sana ya kutransfer vitu kwa watoto. Kwa sababu ninyi ndio mlioambiwa katika Waefeso sura ya 6. Twende. Nifungulie hapo Waefeso sura ya 6 mstari wa 4. Ninyi wa baba ndio mlioambiwa. Na ninyi ndio haiba yenu inawaruhusu kufanya hayo mambo. Waefeso sura ya 6 mstari wa 4. Kuna mtu kapata huko anisaidie kusoma. Kama umepata Waefeso 6:4 nisaidie.
Waefeso 6 mstari wa 4 inasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Adabu na maonyo ya Bwana. Adabu ni baba. Baba ndio wa kuachilia hicho kitu. Adabu na maonyo ya Bwana, maana yake masuala ya maadili yote. Sisi wa mama ni waangalizi tu wa tayari yale maadili ambayo baba umeachilia ile sauti. Nilikuwa nawaambia asubuhi, hivi vitu hata kisaikolojia viko kwa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, haleluya. Wa baba, naomba mnitazame. Haleluya, wa baba zangu. Ni wewe baba uliye na hiyo aiba ya kutransfer. Sisi nyumbani unajua unaweza ukamwambia mtoto, nyie kalaleni, nyie kaogeni, vinacheza, vinakimbia, vinatoka huko. Wakikusikia unakuja, utasema mshua huyo kaja, jamani, jipangeni hapo. Wala wewe sio mkali wala nini, lakini kwa nini? Kwa sababu baba wewe stature yako ukikanyaga hapo ndani, hicho kitu umepewa na Mungu, sio chako. Na unatakiwa ujitambue kwamba wewe ndani ya nyumba ndio unatakiwa watoto wajue baba hapa yupo na baba amesema na hili inatakiwa. Na sauti ya baba ni sauti ya Mungu. Mtoto asipomsikia baba hawezi kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndio tuna insist kwamba lazima watoto walelewe na baba na mama, kwa sababu mama ana sehemu yake na wewe baba una sehemu yako. Kwa hiyo wale wanaofikiri mtoto atalelewa tu na mzazi mmoja, sio kweli. Hayo nayo ni mabadiliko yapo katika jamii, lakini msikubaliane nayo, maanake hii sio kweli. Yule yatima aliye ambaye hana baba, lakini ukoo ulikaa na watu huwa wanaandika, nikifa atakayesimamia familia yangu ni fulani. Kama kuandika wanasema, jamani, nani mwanamume humu ambaye ataangalia familia? Bwana Yesu asifiwe. Wanachotafuta ni nini? Sio kwamba huyu ataenda kukaa kwa yule mama. Huyu mwanamume ambaye watoto wata make reference to. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwamba atakuwa ndiye baba wa ukoo. Kuna kitu kiko ndani ya baba, Mungu amekiumba, hajakosea. Kwa hiyo wewe baba, mtoto anapokuja unamdismiss tu. Nenda kwa mama huko. Mama, nikamwambia mama, unatengeneza bomu. Sababu huyu akija kuoa na yeye hatajua make decision, hatakuwa mwanamume, atakuwa ngoja niende kwa tu mama, yani kwa mama tu. Bwana Yesu asifiwe. Hatajua hata kufanya responsibilities za wanaume, hatajua. Na ndio maana tuna mabalaa saa hizi. Watoto wanaoa, kijana ameoa lakini hajitambui, yuko hapo hapo.
Ananunuliwa nunuliwa tu, kila kinacholetwa analetewa. Na asubuhi nimewaambia watoto wa kike nao lazima wajitambue. Sisi tuko tofauti. Wanawake sisi ni watu wa hisia, watu ambao tumeumbwa kutengeneza hisia kwa watoto, kujali, kupenda, kulia, kucheka, emotions ndio kazi yetu, ndio mambo yetu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtuelewe wanaume ndio tulivyo. Na sisi tunatakiwa tuwaelewe ninyi kwamba nyinyi watu ni watu wa goals, watu wa objective. Na Mungu hakukosea, Mungu ametengeneza hii balance. Mwanamume uwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hisia za mtoto ambazo mama anaziachilia kwa mtoto na analea hiki kitu cha hisia, kwa sababu hisia ndio mtu. Mtu ambaye hana upendo, hana ajali, hana huruma, sio mvumilivu, sio mtu. Kwa hiyo mtu ni hisia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameziweka ili ziwe balance na mwanamume ambaye yeye hajali sana mambo ya hisia. Yuko tu, yani yupo mwanamume yeye akili yake, yeye ni mtu wa akili, anaangalia future, angalia hapa. Mama wewe kazi yako ni kutunza hapa, pasiharibike, asilie, asiumie. Baba anaangalia, kasome wewe, chemka, nenda kule kasome. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya baba. Baba ni mtu ambaye anamwangaliza mtoto atumie akili yake kubalance hisia, na atumie akili yake kuruhusu kitu cha hisia kikae ndani ya mtoto kimuumize au akidismiss. Sio mtu akitoka kwa mama analialia mama, na mama anabembeleza, pole mwanangu, basi ndio hivyo mwanangu, pole. Mama hataki mtoto aumie, kwa hiyo anamkumbatia. Akienda kwa baba, baba anamwambia umeumia, lakini sio unalialia hapa. Umeumia, umefeli, pull up your socks, you have to pass the exam next time. Baba anampa direction kwa ajili ya future. Kazi ya baba ni kubalance hizo hisia zikae kwenye mstari ili mtoto aweze kufanya vizuri kwenye masomo, afanye vizuri kwenye maisha yake, awe mwanamume baadaye. Huyo ni mtoto wa kiume kwa mfano, natoa mfano. Lakini wa baba pia, yani wao ndio wanaolea watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike wanakuwa attracted kwa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wa kike ambaye anapendwa na baba yake na baba anamsikiliza na anatengeneza muda naye, hatasumbuka sana na mahangaiko ya wanaume huko kukuletea mimba za utotoni. Hamna. Yuko strong. Atajifunza kwamba I finished all this with my daddy. Daddy was there for me. Wewe unaniambia unanipenda? Ana reason. Unanipenda kama baba wewe? Wewe unakuniharibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ata make a decision kulingana na jinsi ulivyomtengeneza. Lakini yule ambaye anatamani awe na baba yake, anatamani asikie sauti ya baba yake, baba hayupo. Akikutana na mtu huko anamwambia, yani mimi ndio silali kabisa, yani wewe, yani nakufikiria bande hivi. Amekutana naye chuoni, maskini wa watu, au kwenye birthday kama story inavyotembea kwenye mitandao huko. Anatoa simu yake alafu kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi. Na wababa wao ni watu wa objectives, wana focus mbele. Sisi wakina mama kwa sababu ni watu wa hisia, jambo lolote linaloumiza hisia likija, ile ulilokuwa umefocus unaliacha, unaangalia lililokuumiza zaidi. Unashughulika na hilo kwanza. Ukimaliza mtoto ulikuwa unapika, mtoto analia, unaacha kupika, unakuja kuangalia mtoto. Baba yuko hapa anaangalia TV. Sasa unisaidie hata na mtoto. Anakushangaa sana. Mwache alie, kwani akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu ni msingi, ni vizuri. Baba yupo na anataka huyu alie tu, sio wewe kila akilia mpe ziwa, kila akilia mpe matone, kila akilia unahangaika hata hujaoga tangu asubuhi mpaka jioni, unahangaika na mtoto. Oh. Baba yuko pale kusema no, kaache kalie, katapona, kataacha. Si umeshakapa chakula, maziwa kamekunywa, akaja kuchafua diaper, acha alie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna protection, ku protect mtoto, na kuna neglection. Na hivi vitu vyote, neglection iko kwa baba, protection iko kwa mama zaidi. Kwa hiyo uki over neglect ni shida, uki over protect ni tabu. Lazima vibalance. Haleluya. Kazi ya baba ipo, kazi ya mama ipo, nafasi ya baba ipo, nafasi ya mama ipo. Hebu tusijichukulie kumdhalilisha Mungu na kumwambia Mungu alikosea kutengeneza institution ya ndoa. God never made a mistake. He will never make a mistake. Hata nyinyi mnasoma, hiyo ni saikolojia tu.
Ndio inayotuambia hayo mambo ya baba, strength za baba na strength za mama katika maisha. Mnavisoma wenyewe hapa na wengine hapa ni walimu wa hivyo vitu. Pengine mimi naharibu hata sisemi sawa sawa. Kama ni kweli Mungu ndivyo amevicreate namna hiyo. If God is the one who created them, then who are we to say no? Who are you to say I can bring up a child na mtoto akawa perfect peke yangu? You can't. Unamhitaji hata mjomba au kaka kama una mme asimamie huyo mtoto. Anahitaji haiba ya baba kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you can see how you men are important in your families. Stop spending time outside so much with friends. Wale walishamaliza, wengine wameshastaafu, wengine ni basi tu wamechoka, maisha yamewashinda. Rudi nyumbani, wewe wengine bado wadogo hapa, angalia familia yako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutambue hiki kitu, na narudia tena kusema objectivity iliyoko ndani ya wanaume na ile hali ya hisia ambayo sisi tuna act on emotions. Ndio maana mama akiona baba hajafanya anajitahidi, lakini basi ndio kuchechemea. Afanyeje sasa? Kwa sababu baba hajafanya. Kuna wengine mtu anakuja anakuambia, sasa Mama Grace, yule kijana wakati tunachumbiana alikuwa ananipenda sana jamani, dada Grace, yani ni outing, ni message, ni nini? Yani dada Grace tangu harusi tuoane simuoni, hatumi message, siku hizi sifunguliwi mlango wa gari, lelelelele. Namwambia alikuwa na objective na objective accomplished. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anaishi kwa focus na kwa objectives. Ameaccomplish alichokuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta mke na mke yuko nyumbani, anahangaikia nini? Kufungulia mlango. Sasa hivi ana objective nyingine ya kukufanya uishi. Anahangaika watoto watakula nini? Anahangaika maisha yataendaje? Yesu asifiwe. Wewe uko hapo unasubiri nifunguliwe mlango, unalialia. Acha kulialia, acha maisha yaende na wewe pambana kivyako. Mpende tu, manake yupo bado anakupenda, lakini wewe unalialia tu. Na inabidi wa baba mtusaidie, mtuelewe kwamba sisi ni watu wa hisia. Kwa hiyo yeye mama bado ana hisia, anaendelea kusubiri umfungulie, baby, si nini, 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 hivyo vimessage unarusha nini? Sasa havioni. Anashangaa huyu sasa hanipendi tena. Kumbe maskini ya Mungu, wewe ulikuwa na lengo na lengo limetimia, ameingia ndani tena, umelipa mahari, harusi, kila kitu. Kwa hiyo sasa, haleluya, Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Na hivi vitu tunatakiwa tuwafundishe hata kwenye premarital counseling watu kabla hawajaingia. Usiende na over expectations. Unaenda unataka ufunguliwe mlango, unataka ubebwe ubebwe, ulivyobebwa bichi imetoka hiyo. Haleluya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Na hivi tunataka tuwajenge. Kwa hiyo lazima pia tu avail time kufundisha watoto wajue kumlea mtoto njia ipasayo, mtoto ajitambue, kama amezaliwa wa kike apende kuwa mwanamke. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu hawajipendi kuwa wanawake. Yaani ukitaja kwamba wewe ni mwanamke, ana maumivu. Kwani why? Kwa nini? Si mimi ningekuwa kama mwanamume yule. Hakuna, wewe mwanamke. Penda wanawake wako. Na kuna value ya kuwa mwanamke. You are created as a woman, just be a woman. That's it. Ngozi yako, kila kitu chako, mwanamke. Tupende jamani kuwa wanawake. Haleluya. Alafu mwanamke tupendeze, tuwe sisi, tufanye mambo yetu, yani tuwe hivyo. Alafu build your emotions to be strong, kwa sababu wewe ndio uliumbwa uwe na emotions hizo. Usijihurumie hurumie, ukianza kulia unajiona kama wewe you are less than you being a woman. You are a human being, a full human being, and all the potentials you have them. But that's how God created you. And assume your roles as a woman. That's it. Alafu na mfundishe na mtoto wa kiume naye awe kijana, mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume akitaka kuwa mwanamke, ndio shida tunayoiona sasa. Afanyiwe kila kitu. Wenye watoto wa kiume jamani, sikilizeni vizuri. Mtoto wa kiume hatakiwi kila saa unamfuatilia fuatilia fuatilia fuatilia, wewe hujaoga, wewe hujarere. Ukimfanya hivyo anafeel hana confidence, anakosa confidence. Watoto wa kiume wanatakiwa kuwa na confidence, yani ajue kwamba mimi sasa ni kumbuka, waliambiwa watakula kwa jasho. Kwa hiyo mzigo mzito mpe msukuma abebe, msukuma Mnyamwezi.
Manake mzigo mzito mpe mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume afundishwe vitu. Baba, nenda site na mtoto wako. Nenda sijui wapi, muonyeshe barubu itoke hapo aweke, sio barubu inaisha. Darling baby, hebu pigia fundi aje atuwekee barubu. Unashindwa kuweka barubu. Kitasa kimeharibika, si lazima muite fundi, mwambie mtoto tumia akili yako, hebu funga hicho kitasa hapo. Wengine wamesoma ma engineering hapa, lakini hata kitasa chenyewe kufunga hawezi, mpaka kaite fundi. Seremala ambaye hajaenda shule afunge kitasa. Wewe umemaliza chuo kikuu unashindwaje kufunga kitasa? Kwa sababu ya kuwalea watoto kama maziwa mayai, junior, si nini. Mungu atusaidie sana. Kila kitu umfanyie, afuliwe nguo, apelekewe si dry cleaner, si afanywe kitu gani, apigiwe pasi, abembelezwe hata kula. Kula jamani, mwanangu. Unawafanyia watoto mambo makubwa. Yani ndio mtu mmoja akawa anasema mtoto amemaliza darasa la 7 mnafanya sherehe ya milioni 5. Alafu anajiuliza hivi hawa wananifanyia milioni 5, mimi ndo nimemaliza la 7. Akimaliza chuo mtafanya nini? Yaani hana haja ya kuhangaika sana kusoma chuo, kwa sababu kwanza kashaona rangi zenu zote. Mnavyo paniki ukoo wote, watoke Bukoba, watoke Moshi, watoke Shinyanga, eti mnakuja kufanya sherehe, mtoto kamaliza la 7. Crazy. Akimaliza chuo kikuu, akimaliza PhD mtamfanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtoto wa kiume umuonyeshe kama umefanya vizuri. This is wonderful, good. Lakini then you have a long way ahead of you. You have from 1 to form 4, you have from 5 to form 6, you have a degree ya kwanza, una masters to do, you have a PhD to achieve. Mtoto lazima akae anaweka malengo akijua naenda mbele. Baba amenisifu hapa lakini I'm going ahead. Sasa wewe umemfanyia vyote, umemaliza. Birthday tu, yani ukoo mzima mmekuja, mmenunua na nini kila kitu hapo mmeweka. Sasa mtoto huyu birthday tu. Ni nyie mna mihemko, balance mihemko yenu ili watoto waweze kukua, kwa sababu ukibalance mihemko yako na mtoto na balance ya kwake. Kwa sababu ukimfanyia hivyo, baba mmoja akaniambia, Dada Grace, mimi nimeumia sana sana, nimewalea watoto wangu vibaya, kila wakisafiri ndege, kila kupanda basi hawezi, hana experience yoyote. Sasa wamekuwa wakubwa na wanakalia hapo nyumbani, kuondoka nyumbani hawaondoki, kazi wamepata nzuri, lakini hawaondoki kwa sababu hawajapewa skills, hawajafundishwa skills za kuishi wenyewe. Kwa hiyo siku moja eti babake gari ikaharibika, akamwambia mwanangu, naomba unipe gari. Mtoto akamwambia no, this is my car. Gari na kadi ya baba, baba ndiye analipa mafuta, anafanya kila kitu. Wewe how is it your car? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kagoma kabisa. Alafu akaenda kazini, wakamwambia inabidi uje kazini Jumamosi kwa sababu mambo mwenzako anaumwa. Akaresign. 24 hours kaandika resignation letter. Anaenda nayo nyumbani. Daddy, have resigned. Why? Because they are telling me to go on Saturday. How? Hey? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto atakuwa mzigo tu, hataweza kujitegemea baadaye huko. Atatoka, utamwacha, ataenda huko baadaye, hataweza kujitegemea. Niwaambie mfano mmoja ambao ulinikuta mimi. Wakina Devi wale watoto wetu na Minza walikuwa wanakuja hapa, wanasali hapa. Watoto wale walipenda sana mchungaji Iza, kwa hiyo walisema sisi si Waruteri, si Waanglikana, sisi ni CCT. Kwa hiyo msitusumbue, tutakuwa tunaenda chuo. Wakiwa wadogo kabisa. Sisi tunakaa Segerea. Nikawa nawaleta, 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 dada Stella anakumbuka, nawaleta mpaka mume wangu akaniambia, Grace, unaharibu watoto. Nikamwambia nawaharibu watoto? Wewe hivi vya Minza kidogo hivi na Devi watapanda mabasi. Akasema nakwambia unaharibu watoto. Sasa mume wangu ni mtaalamu wa mambo ya watoto, akasema acha watoto waende wenyewe. Waache. Hivi wale watoto wanaotoka Ukonga wakapanda mabasi kwenda Bunge Primary School wanabebwaga na nani? Sio watoto wa watu wale. Wewe wakwako ndio watoto peke yao. Utaharibu watoto, waache waende. Sasa mnajua tunaambiwa tutii mwanangu. Sasa mme kasema nafanyaje? Ninatii lakini moyoni na yani vikiondoka nabaki na Mungu wangu. Naomba tu. Napiga simu kwa Mama Iza, Mama Iza, vimefika hivyo? Mama Iza anasema wamefika. Yani Mungu wangu nisaidie waangalie. Unajua Baadaye wale watoto asubuhi nikiamka nawapeleka kituoni, eti kwanza niwapeleke kituoni. Wakaambia, Devi akawa anasema, mama usitupeleke, leave us, tutaenda wenyewe. Si tunajua mama. Unajua nimemshukuru Mungu sana. Sababu watoto sasa hivi wameshatuacha. Na yule mwingine yule mkubwa yuko nje huko Ujerumani, ananiandikia ananiambia, mama, that experience of us being able to do things on our own has trained me a lot. Ananiambia. Anasema mama, najikuta wakati mwingine niko peke yangu. Uko kwenye apartment unaishi na watu hawakusalimii, hawatu hujui chochote cha kufanya, una maswali ya kuuliza, una wa kumuuliza. Anasema I am learning to apply the principles you told us. Sasa sisemi mimi ndo najua kulea, nimewapa tu mfano. Lakini the fact kwamba tuliwaacha wakiwa wadogo, wamejifunza independence. Wamejifunza kupambana kwenye daladala. Ile acha mtoto akapambane, apigwe konzi, apande, kwa sababu baadaye ataishi, baadaye ataweza tu. Lakini wewe watoto wako hawajui hata daladala, hawajui kila mahali wapeleke, kila mahali upo, kila mahali Wataishi baadaye. They have their lives to live. Wewe hutaishi na mtoto forever. Acha mtoto awe mtoto. Alafu wengine unataka awe professor wa statistics kama wewe. Wacha hizo. Statistics ni wewe umechagua. Mwache mtoto achague yeye anachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa simsemi wa statistics kama yupo, aseme Grace una. Mimi nasema anaweza kuwa wa mathematics, anaweza kuwa whatever. Lakini mtoto achague mwenyewe anachotaka afanye. Mtoto wetu mwingine yule Minza anasoma Baobab, nikaitwa na mwalimu. Mwalimu akaniambia, Grace, huyu mtoto mimi nawashauri afanye biashara tu. Sababu ana A zote kwenye biashara, she's doing extremely well. Hata science anafanya vizuri sana, lakini biashara she's perfect. Tukamwambia Minza, biashara form 2. Mtoto akagoma kabisa, anasema I want to be a doctor. What do we do? Tukamwacha, tukamwambia haya, lakini nikamwambia I'm not signing here. You do the signing. Sign mbele ya walimu kwamba wewe unachukua science. Yakikukataa huko mbele ukifeli usinisingizie. Sasa mami, I will sign. Kaka sign. Kamemaliza sasa. Haya, form 5, form 6 amemaliza. Twende sasa wewe udaktari. Akasema yani siendi udaktari kokote. Mama, mimi nataka kwenda IFM, nataka kufanya biashara. Alipomaliza form 4 kuna rafiki zetu wana kiwanda kule. Kwa hiyo wanauza vitu na nini, tukampeleka temporary akae kule afanye kazi. Wale rafiki zetu wakasema, waacha wakinamiza wao wanakuja wanacheza cheza. Nikamwambia sio kucheza, wafanye. Kwa hiyo akafanya, akaona, akaambia mama, yule Mchaga anaingiza milioni 5 kila siku. 5 million every day. Alafu mnaniambia mimi nikakae nisome mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sijashika hela. No. Siwezi. Mama, mimi naenda FM. Kaka kataa kuchagua nani, kakaenda FM. Kako vizuri, kanapenda, kana enjoy, kakija kanatuambia hivi, mama nafanya banking, nafanya hiki, hivi. Yaani yuko vizuri mtoto. You see she's enjoying what she's doing. Bwana Yesu asifiwe. Yule mkubwa naye akasema mimi nataka kufanya mechatronics. Hii mechatronics I don't see it being offered here. Alisoma hapa mwaka mmoja, baadaye akasema mimi natafuta, katafuta mwenyewe Ujerumani vyuo. Akasema mama, hii Ujerumani nyinyi najua ni wachungaji, hamna hela nyinyi. Kwa hiyo kunilipia hamwezi. Shule huku Ujerumani zinalipwa na serikali. Ila tafuteni tu vihela vya kunisaidia kunipeleka na nini na nini, mimi nitaenda. Unajua yule mtoto alitafuta mwenyewe chuo. Alihangaika mwenyewe. Na yuko huko anafight mwenyewe. Jana alikuwa ananiambia mama, nimepata kazi ya washing na clean. I'm washing na McDonald's na paki vyakula. Hizo kazi zote nikamwambia mwanangu, kazi nzito mpe Msukuma, na wewe ni Msukuma mwanangu. Kwa hiyo pambana tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hela ya kukutumia hatuna, lakini we pambana, Mungu atakusaidia huko mbele kwa mbele. Na yuko happy, ana confidence, anafanya kazi huko, akitoka anaenda kanisani anapiga drums, anarudi anafurahi, mara hivyo. Lakini nataka niseme kwamba lazima tuwatrain watoto tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kama amli ugali, hebu wale ugali kidogo, hebu wale maharage jamani. Hebu wale tu hicho mnachokula. Lazima watoto wajue kwamba wazazi wanachakalika. Wasione kama wanapewa bure tu, ni neema tu, kila kitu burgers, akitaka burger leta, akitaka nini sijui, nenda Mlimani City, weka order, kimbia leta. Bora liende tu na anatoka anachagua anachotaka kula. No.
Kesho na kesho kutwa hana mahali pa kuchagua. He will be forced or she will be forced to eat whatever is provided. Hapa naweza nikasema mpaka kesho. Bwana asifiwe. Ngoja nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha, hata akiacha kuna mambo yatabaki. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo yatambail out huyo mtoto. Leo tunamsema Suleiman kama mfalme kwa sababu ya leadership skills za baba yake. Tunamsema Suleiman kama mwandishi wa vitabu kwa sababu ya kitu alichoandika. Mengine maujinga ujinga yake huyo hayapo hata kwenye Biblia, hatuyarifai. Lakini tunarifaa kwenye important things ambavyo mtu ameacha juu. Hatusemi watoto watakuwa malaika, lakini tunasema tutaachilia vitu ambavyo vitawasaidia na skills zitakazowasaidia baadaye kuishi wakati sisi tumeondoka. Mlee mtoto kumpenda Mungu. Mtoto ajue kumpenda Mungu, lakini atampendaje Mungu kama sisi wazazi wenyewe hilo neno halijakaa ndani yetu? Na sisi tumpende Mungu, tupende mambo ya Mungu. Watoto waone baba una support kazi ya Mungu, una support kwaya, una support vitu vya Mungu. Watoto watajifunza kwamba baba tulikuwa tunaendaga naye ana support kwaya, tulikuwa tunaendaga naye ana support kitu. Na sasa wewe ni kusupport tu nani, Simba na Yanga tu. Wakisema Simba Yanga, 500,000 zinatoka hapo hapo, milioni inatoka, unaandika cheki. Lakini jamani, hata kazi ya Mungu, kwa sababu huku kwenye kumsapoti Mungu unatoa sadaka, kwenye Yanga unatoa mchango, huku hakunaga mchango, ni sadaka. Na hii sadaka zikiombewa hapa zinanena kwa ajili ya watoto wako, zinafuatilia huyu yuko huko, haya yuko huko, sisi hatupo, hatujui kama anakula, hatujui hali. Mungu atainua watu, atakula tu. Tunaamini Mungu atainua watu, atamsaidia tu. Hivyo maisha yanaendelea, kesho na kesho kutwa amemaliza. Kwa hiyo jifunze kuhakikisha kwamba unamuinvolve mtoto kwenye mambo ambayo ni substantial. Sisemi kwamba Yanga na Simba ni vibaya. No, no, no. Nasema hivi vitu vingine ni michango, lakini huku unatoa sadaka. Na sadaka Biblia inatuambia inanena. Inanena even after you have gone. Sadaka ya kwako itanena kwa ajili ya kizazi chako na watoto wako. Jifunze kutithe huku. Wakati mwingine unaweza ukasema huyu mtoto hata hatukumtegemea, watoto wanafanya vizuri, unaona watoto wanabarikiwa, kumbe ni sadaka uliyotoa, si kwamba hata wanajifunza kwako, kwa sababu inawezekana huna hata hizo values. You are not even a model. You are not perfect. You are nothing. And there is nothing to learn from you. But there is a sadaka which is nenaring before the Lord. Kwamba huyu, hallelujah. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, oh, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja nawe, na wewe pamoja, oh, na wewe, oh, katika safari yangu nitembee na wewe, niongoze, niongoze safari, oh, mbele unichukue, oh, mlango ni mwa mbinguni niingie, oh, nawe, oh, pamoja, pamoja nawe, pamoja, pamoja, oh, nawe, mlangoni, mlango, yes Lord Jesus, mbinguni niingie. Bwana Yesu, tunanyenyekea, hatujui kulea, hatuwezi bila neema yako na msaada wako Mungu. Kuna mengi yametuumiza mioyo, hata wakati mwingine tumeinvesti sana kwa watoto, tumehangaika sana. Mungu tusamehe pale ambapo hatukujua cha kufanya.
Tusamee Mungu, turehemu. Takasa Mungu. Pale tulipokosea tusaidie. Lakini tunawaombea watoto wetu kipekee asubuhi ya leo Mungu wetu. Wengine ni wakubwa, wengine wameshajitegemea huko waliko kwenye maisha yao. Mungu wasaidie Bwana Yesu. Kuna wengine wana ndoa lakini ndoa dysfunctional, hazifunction. Asubuhi ya leo ninaomba Mungu wasaidie hata Wakristo hapa. Kama kuna watu wana ndoa lakini wanalala kila mtu chumba chake, hebu wasaidie waondoke hapa Mungu, watengeneze warudi chumbani, kwa sababu Mungu, watoto wanaangalia na wanaumia na wanajifunza vitu ambavyo sio. Kama kuna watu wanapigana na kutukanana mbele ya watoto, hebu Mungu wasaidie leo wabadilike. Kama kuna watu wanakuwa wanatumia vilevi na wanarudi nyumbani wamejichafua na si baba ambaye watoto wanajua ndiye baba, Mungu wahurumie, wasaidie. Wasaidie Mungu, tusaidie, tunahitaji msaada wako. Kila mtu na jinsi anavyosema moyoni mwake. Ninaomba neema yako itutakase. Naomba utufundishe kuwalea watoto katika njia ipasayo, hata wakiwa wazee hawataiacha. Daudi alimfundisha mtoto wake kukupenda wewe, na hata alipokuwa mzee, na japokuwa alikosea katika mambo mengi, lakini kuna vitu ameviacha Suleiman kama alama, na leo tunamkumbuka kwa ajili ya alama ambazo hazifutiki alizozifanya. Hakuna ufalme mwingine wowote katika dunia, na hata tawala zote duniani zina emulate, zinajifunza kutoka kwa huyu mtumishi wako Suleiman. Aliishi maisha ya kipekee kama mfalme. Protocol zote za dunia na zote zinazofanyika zimekuwa deducted kutoka kwake kama mfalme. Mungu, ninaomba hebu tusaidie kuachilia vitu kwa watoto, ili baadaye tuseme kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wengine wote waseme. Sifa na heshima na utukufu ziwe zako, na wewe Mungu inuliwe na kupewa utukufu kwa ajili ya siku ya leo. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.